Na mtazamaji wa Bienve TV, karibu sana katika siku nyingine safi ambapo tumekuja kutana na mwalimu wa shule la Amitie. Na pia ukiangalia kwenye mazingira niliyopo ni mazingira ambayo yanatulia sana, pepo mwanana, hewa bora, na tutakwenda kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na mwalimu wetu hapa anayetoa elimu kwa wanafunzi wa secondary Amitie, na jina la kwangu niite L William. Tumekutana kwenye kipindi kile kyako pendwa cha maisha na maendeleo. Asante.
Bienve TV.
Ya, mgeni wetu atakwenda kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe na utakwenda kumfahamu mtazamaji wa kwangu. Ya. Karibu mgeni.
Asante.
Mtazamaji wa kwetu angependa kufahamu majina yako na kazi unayoifanya kwa jamii.
Mimi kwa majina naitwa Musoru Baduka, ni mwalimu wa sekondari ya Amitie katika fani ya ufugaji.
Ya, nafikiri hadi hapo sasa mtazamaji wa kwetu umekwenda kufahamu jina la kwake na kazi anayoifanya na fani gani anayoitoa kwa wanafunzi wa hapa secondary Amitie. Vipi kazi yako ya ualimu ulianza toka lini?
Nimeanza kazi ya walimu tangu 2013 kwenye shule la Lycée de la Paix na kwa sasa hivi nipo hapa Amitie.
Ya, ulianza kutoa kazi yako ya ualimu toka 2013. Ya. Na vipi kuhusiana, ulianza kuwapa elimu kuanzia darasa la ngapi toka ulivyoanza kazi yako?
Tangu nilipoanza kufundisha nilikuwa nikipana kulingana na taratibu za shule zetu, unajikuta kwamba unaweza ukapana shule darasa madarasa yote, kwa sababu unakuta kwenye darasa la kwanza labda unapana histoire, darasa la pili unapana geography. Lakini kwa upande wangu mimi nilianza kwenye special need education. Hapo nikawa nikipana katika darasa la, kwa kipindi kile cha zamani tulikuwa na la tano na la sita, 5e 6e des humanités, kwa sababu ilikuwa bado tunafundisha kwenye section pedagogique. Hapo tukawa tunapana hivyo, na baadaye hapo kwenye mwaka wa 2020 ndo nimekuja huko katika fani ya ufugaji ambayo ndo fani ambayo nimeisomea mimi.
Ya, kwa hiyo ulivyokuwa kwenye, ulisema kwamba ulianzia kwenye shule gani? Lycée de la Paix. Na kwa nini ulipoanzia na mpaka walikuhamisha kwenye Amitie ilikuwaje, au nani masomo uliyosomea yalikuwa bado hayaja nani na hiyo shule yako au je?
Sio kwamba nilihamishwa. Cha kwanza nafikiri kwamba katika maisha mtu unaingia kwenye kazi au kwenye fani ile unayoipenda, kwa sababu pia hata kufundisha watu wenye mahitaji maalum ni moja katika fani nilizozipenda, ndio maana nikawa nimeanzia huko. Lakini pia tunategemeana na fursa, pale unakokutana na fursa basi unaitumia hiyo. Kwa hiyo ikawa nafasi ambayo nilianza kwanza na kutumia hiyo fursa ya special need education, lakini baada hapo nilienda chuo nikasoma miaka 3, alafu ndo baadaye nikaja nikaingia sasa kwenye fani yangu huko Amitie.
Ya. Na pia labda upokeaji wako wa kutolewa kwenye shule la Lycée na kupelekwa hapa Amitie, labda upokeaji wako ulikuwa vipi? Ulifurahi au?
Ni kweli nilifurahi kwa sababu nilikuwa nimeamua mwenyewe kwamba ninatakiwa pia nikasaidie wanafunzi ambao wanajifunza fani niliyoisomea. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri tu.
Ya. Pia tuseme kwa upande wa wanafunzi ambao unawatolea elimu, wanapokeaje, au wewe kama wewe mwalimu wao unajisikiaje kuhusiana na kuwapa elimu, au wenyewe wanakuonaje kuhusiana na elimu unayoitolea kwao?
Ni kweli, kwanza mpaka mtu uje kufundisha, walimu ni wito. Ni kwamba tulihitaji tutengeneze vijana ambao ni wadogo zetu na ndugu zetu ambao pia watafaa jamii baadaye. Lakini kuna changamoto katika upokeaji wa hiyo elimu, kwa sababu wanafunzi wa siku hizi wengi hawana juhudi ya kusoma. Kwa hiyo unapofanya jitihada nyingi, wapatie mambo mengi, wengine wanachoka, wanasema tushapewa vitu vingi, kwa sababu hawana ile tuseme kwamba yale maono ya kwenda mbali. Kwa hiyo anataka apate mambo kidogo, afaulu yake interrogation na examen, yani mtihani, alafu yeye anakuwa ameridhika. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo katika elimu siku hizi, kwamba watu au watoto Vijana wetu hawana nia sana ya kuweza kwenda mbali sana, wanarizika tu na alama chache za darasani au alama za kuja kupata, akipata cheti cho diploma anaona kwamba amemaliza hivyo.
Na vipi kuhusiana na fani yako ya ualimu, una tegemezi nyingine ambao au kazi nyingine unaifanya tofauti na ufundishaji, au ufundishaji ndio unao hadi sasa, huna fani nyingine unayotegemea kwamba inaweza ikakuingizia kipato?
Ni kweli kwa sasa hivi tunavyojua kambini hamna kazi, ni swala la kujitolea. Ila kiupande wangu nafikiri kwamba sio walimu tu ndio wanaonifanya kuishi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mfugaji. Nimefuga ng'ombe, kwa hiyo hata nisipofundisha bado nina sehemu ambayo ninaweza nikapata. Ndio maana najikuta wakati mwingine inakuwa niko huko niangalie mifugo yangu vizuri, lakini pia tunasaidia jamii katika kutibu wanyama ambao wanapata matatizo, bado hiyo ni kazi. Na isitoshe pia ninaweza kuwa pia, isitoshe pia inafikia kipindi kwamba kuna sehemu ambako ninaweza nikafundisha Kiingereza kwa wale wanaohitaji kujifunza. Kwa hizo zote ni shughuli ambazo ninazifanya tofauti na shughuli zingine za kawaida za jamii na za kiroho ambazo za kanisani.
Ya, mtazamaji wa kwetu umekwenda kuyasikia mengi aliyoyatoa mwalimu ambaye anapatikana katika shule la sekondari Amitie. Na pia nitaka niulizie kwa sasa hapa Amitie unafundisha darasa la ngapi hadi darasa la ngapi?
Kwa sasa kwa mwaka huu ninaweza nikasema kwamba nafundisha shule nzima, kwa sababu kwenye nafasi yetu ya asubuhi ni kama kila darasa naingia natoa course kuanzia WTM, premiere zote, deuxième, troisième mpaka na quatrième.
Ya, lakini pia changamoto zipi ambazo unakwenda kukumbana nazo kuhusiana na utoaji wako elimu kwa wanafunzi pia hata kwa upande wako?
Changamoto kubwa ni kwamba ni ile hali ya kwamba wanafunzi hawajitumi. Hiyo ni changamoto moja kubwa sana, kwa sababu katika darasa asilimia nyingi mtu unaoingia utakuta unaingia wanafunzi ni wachache. Kwa hiyo inavunja moyo, hata mwalimu unaweza kuwa ungetaka ufundishe ufikie sehemu fulani, lakini unajikuta mahudhurio ya wanafunzi ni hafifu. Hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini kama nilivyokwisha kusema tena ni kwamba wanafunzi ile kukosa ule moyo wa kujituma na kuona manufaa ya elimu katika maisha yao ni changamoto nyingine kubwa ambayo pia tunakumbana nayo. Na la tatu ni lile la wanafunzi wanakuja darasani muda wanaotaka. Unajikuta wengine wanakuja kipindi cha pili, cha tatu, wengine wanatoroka darasa. Kwa hiyo unajikuta hizo ni changamoto kubwa tunazokumbana nazo hasa mwaka huu.
Ya, lakini pia kuhusiana na changamoto hizo ulizozitoa kwa wanafunzi, na pia mnalichukuaje hilo swala, mjawahi kuita wazazi wao ili kukaa nao kwa pamoja ili kushirikiana na hilo jambo kuhusiana na changamoto hizo walizonazo wanafunzi?
Wazazi wanaitwa mara kwa mara, lakini pia na penyewe kuna changamoto kwa sababu kuna vikao vingine vinaahirishwa kwa sababu wazazi hawafiki. Na wakifika wanafika kwa kiwango kidogo, ila vikao vinafanyika na wazazi wanaendelea kuonyeshwa hali hiyo. Lakini pia hatuchoki kuendelea kuwashauri wanafunzi na kuwaonyesha umuhimu wa shule katika maisha yao.
Asante. Lakini pia palipo na changamoto lazima pawe na faida zake. Faida zipi mnazozipata katika ufundishaji wa wanafunzi, kuwapa elimu?
Faida tunazozipata, lakini pia na faida tegemezi, yani tuseme matarajio ambayo tunafikiria ni kwamba sio wote kwamba wote wanaweza kuwa wana tabia moja. Kuna wale vijana ambao wanajituma na kwa kweli tunajikuta kwamba yapo mafanikio ambayo tunayaona, maana unapojikuta kwamba mwanafunzi uliyemfundisha ana uwezo wa kufanya jambo moja ambalo linafanana na wewe mwalimu wake, hiyo ni moja katika faida tunazokutana nazo, kwa sababu katika tuliowafundisha wapo wengine wanakuwa walimu, wapo wengine unajikuta anaweza kaweza hata kutibu mbuzi, ng'ombe. Basi hayo ni baadhi ya mafanikio, lakini ni kwa asilimia chache sana.
Ni kwa asilimia chache. Ya, lakini pia Ni neno gani la mwisho ambalo unaweza kuwaambia watazamaji wa kwetu na watakaotutazama na watakaotusikiliza kuhusiana na elimu unayoitoa kwa wanafunzi hao, kwa jamii nzima?
Katika watu wanaotutazama au watakaotusikiliza, ninaweza nikasema kwamba ni jambo la sisi sote, hasa tunaoishi katika mazingira haya, kuendelea kuhamasisha watoto ili waendelee kujua umuhimu wa shule, kwa sababu hatutaishia hapa kambini kuishi. Tutatakiwa tuende sehemu nyingine ambayo kila mtu atatakiwa atumie ujuzi alionao ili kuweza kujinasua katika maisha. Kwa hiyo ni kuwaasa hasa kwanza wazazi waweze kuwa wanashirikiana na watoto katika moja kuchagua hata fani. Sababu kuna watoto anakuja huku kwa sababu mzazi tu alimchagulia nenda huko, lakini anajikuta hata nia ya kupenda ile fani hana. Sasa huyo unakuwa ni mzigo katika darasa. Lakini pia mzazi anapokuwa anashirikiana na mtoto anaweza kuwa na urahisi wa kujua mahudhurio yake darasani, anaweza kumfuatilia kwa sababu watakuwa wana ukaribu. Na jambo la mwisho kwa jamii nzima ni kwamba tuendelee kuhamasisha watoto kuonyesha elimu kwamba ni mzigo ambao kila mtu anajibebea mwenyewe na inaleta faida kwa mtu mmoja mmoja, sio kwa jamii yote. Huo ndio ushauri wangu au ndio wito wangu ambao naweza nikatoa kwa jamii yetu na watazamaji wote pia.
Asante mpenzi mtazamaji wa BienveTV, nafikiri umekwenda kuyasikia mengi kutoka kwake mwalimu ambaye anafundisha katika shule la sekondari Amitie. Lakini zaidi sana alichotaka kukazia ni kwa upande wa wazazi, ya kwamba wahimize watoto wao hao wanafunzi wapate kuwajibika vyema kama ifuatavyo shuleni na kufata mafundisho kwa usalama. Lakini pia ametaka kuwahimiza sana wanafunzi ambao anakwenda kuwatolea elimu kwamba wazingatie elimu, maana elimu, shika sana elimu, kwa sababu elimu ndio maisha yako ya kesho. Unajiandalia mwenyewe katika maisha yako ya hapo baadaye. Na ulikuwa nami Elo William, na mgeni wetu atajitambulisha kwa jina lake, tena utakwenda kulifahamu kwa hatua ya mwisho tulionayo. Nafikiri kipindi chetu cha maisha na maendeleo kimekwenda kufika tamata ya kwake. Tukutane tena siku nyingine kama ya leo, na mgeni wetu atakwenda kujitambulisha. Tulikuwa naye mgeni wetu.
Naitwa Msoro Rubaduka.
Asante, huyo ndio mwalimu mkuu ambao nilikwenda kufanya naye mahojiano katika shule la sekondari Amitie. Nasema bye bye.